Moja kati ya story ambazo zina trend sana huko katika social media, mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na Tanasha Donna kuachana na Diamond Platnumz, ambalo ni swala ambalo limevuma kwa muda mrefu sana. Mwanamuziki wa Bongo Flava Nasib Abdul alimaarufu kama Diamond Platnumz ama Mondi ama Simba, si ameimba wimbo wake unaitwa Baba Lao, hata ukiungana awapi. Sasa Tanasha Donna na Zari Hassan wameungana katika vita dhidi yake na Diamond Platnumz. Hiyo story imeandika katika Ijumaa weekend hii kuonyesha kwamba Zari, raia wa Uganda mwenye maskani yake Dubai nchini Afrika Kusini, na Tanasha ambaye ni Mkenya, wote wamepatana kuwa wapenzi wa Diamond Platnumz na kufanikiwa kuzaa naye, lakini wameambulia kupigwa tu vibuti katika staili isiyofanana. Zari ameungana bana na Tanasha Donna siku chache baada ya Tanasha kutemwa katika mahusiano na Diamond Platnumz. Zari ambaye alikuwa wa kwanza kabla yake kuwa na mahusiano kabla ya Tanasha, alitangulia Zari na kisha baada ya hilo ni kuachana. Aliibuka na ujumbe mzito alioweka kwenye ukurasa wake wa Instagram aliodai kwenda kwa Tanasha: ndiyo, lazima ujue chui hawezi kubadilika madoa, na haijalishi ni mara ngapi nyoka anajivuna magamba yake, anabaki kuwa nyoka. Hayo ni maneno ya Zari. Usisite kabisa kudrop maoni yako hapo chini, utakuwa umetisha kwenye comment section. Ni maneno ya mwanamama Zari, kumradhi, mwanamama Zari kwenda kwa Tanasha, ambayo yaliambatana na hisia zake za kwamba Tanasha kuachana na huyo mzazi wake Diamond Platnumz. Nyoka anayetajwa kuwa hawezi kubadilika licha ya kujivua gamba lake katika huo mzito ni Diamond Platnumz, alitafsiriwa na mwanadada Zari. Sasa hiyo sasa sijui ni kisa gani hapo kinaendelea, ni kuhusiana na Zari kuungana na Tanasha Donna kwenye sakata hili la wao kuachwa na mzazi mwenzao Diamond Platnumz ambaye ni hali maarufu kama Nasib Abdul. Drop maoni yako hapo chini, utakuwa umetisha sana kuhusiana na Zari kuungana na Tanasha Donna kuhusiana na sakata hilo la Diamond Platnumz. Sasa sijui kinachoendelea, maybe watatupa feedback, tutakuletea hapa hapa YouTube ili uweze kuona, na pia ushushe maoni yako hapo chini, utakuwa umetisha ile mbaya. Let's meet another time. Mimi wako Jraww on air. Usisahau kabisa kusubscribe, mwambie mwenzako asubscribe, na wewe ukisubscribe mtakuwa mmetisha wote kinoma noma. Let's meet another time.